Mikono yako ina nguvu ya kuharibu maisha yako. Mikono yako hii, hizi hands, fingers hizi, na mikono yako ina uwezo wa kuharibu maisha ya watoto wako. Mikono ya watu wengine ina uwezo wa kuleta laana, mikosi na kila aina katika maisha yako. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa. Ninataka kuongelea habari ya mikono kwa sababu nilikutana na ushuhuda fulani wiki iliyopita, nikasema sio mbaya nitashare na nyie. Kuna dada mmoja alikuwa anaishi na kaka yake. Yule kaka yake ni injinia mkubwa sana, na yule kaka yake ana mshahara mkubwa sana. Sasa yule dada akawa amezaa watoto watatu na wanaume tofauti. Wale wanaume wote wakamtelekeza na watoto. Kwa hiyo kaka yake yule ambaye ni injinia tajiri akamchukua yeye na watoto wake kwenda naye mpaka Dar es Salaam kwenda kumlea. Kwa hiyo yule kaka mtu akawa anasomesha watoto wa dada yake, watoto watatu, tena shule za kifahari za English medium. Basi ikafikia kipindi yule kaka mtu akaoa mke. Unaona? Na bahati nzuri mwanamke alikuwa ni mfanyakazi mkubwa tu wa benki. Hivi vidada vya siku hizi vinasoma bado vikiwa vidogo. Alikuwa ni kadada kenye cheo kikubwa tu benki fulani Dar es Salaam hapo. Sasa yule dada akamwambia mme wake baada ya kuwa ameolewa sasa, ambaye ni injinia, huyu dada yako mbona anakaa hapa na watoto wake, kwa nini asiende kujitegemea ama umpangishie nyumba sehemu nyingine? Alafu hawa watoto si wana baba zao, kwa nini wasiende kusomeshwa na baba zao? Kwa hiyo ikaleta mtafaruku kati ya huyu injinia na mke wake, huyu mke mpya ambaye ameolewa, na wifi mtu ambaye ni dada yake na huyu injinia. Kwa kilichofanyika, yule mke wa injinia akaamua kufanya maamuzi, akamwambia bwana, wewe ondoka na watoto wako leo, upelekee baba zao watawasomesha. Sasa huyu dada ambaye ni dada yake na injinia akachukia sana, akasema umeolewa hapa, umenikuta kakaangu ananisomeshea watoto, wewe umekuja kuolewa hapa, umekuja juu unakuja kunikufukuza. Kwa alichofanya kwa dada akaondoka na watoto wake, akarudisha watoto shule za kawaida, hizi za kawaida tu. Basi yule dada ambaye amefukuzwa pale kwa kakake akasafiri akaenda kwa mganga wa kienyeji. Kufika kwa yule mganga wa kienyeji, yule mganga wa kienyeji akamwambia nenda kwenye makaburi ya wazazi wako ukagaregare pale, halafu niletee mchanga wa pale. Kweli dada mtu akaenda pale kwenye makaburi ya wazazi wake, akalia sana, kakaangu amenitelekeza, hataki kunisaidia na watoto. Akachukua mchanga wa pale kaburini akaupeleka kwa yule mganga wa kienyeji. Kufika kwa yule mganga, mganga akaufanyia madawa kufanya, akampika yule binti, akamuosha madawa, akamwambia nenda mpaka kwa kakako huko injinia, ukifika chukua mchanga changanya na hii dawa, halafu kamshike mkono kakako, chochote utakachomwambia atakutii. Kweli siku yake akaamka asubuhi, akafika Dar es Salaam, akaenda jioni, akafika Dar es Salaam jioni, katoka Shinyanga asubuhi, akafika Dar es Salaam jioni. Asubuhi akamwahi kakake akiwa anaenda kazini. Akachanganya zile dawa, akaenda akamshika mkono kakake. Kaka, shikamoo za siku swing. Kitendo cha kumshika mkono kakake, kakake akakaa kama amepigwa bumbuazi hivi. Akaanza kumwambia ulikuwa wapi dadangu? Mbona uliondoa watoto bila kunitaarifu? Yaani kakake, kaka mtu akabadilika akili. Akamwambia warudisha watoto hapa. Huyu mke saa halali wa ndoa ambaye aliolewa akamwambia ukiwarudisha watoto na mama yao mimi naondoka. Yule injinia huwezi kuamini alimwambia ondoka wewe, mimi nitabaki na dada yangu na watoto wake. Unaona mpendwa mtazamaji, na kuleta tu kwenye nguvu ya mikono hapo kabla sijaanza kuelezea vizuri. Unaona mpendwa mtazamaji? Kwa hiyo epuka sana salamu za mikono na watu, na hasa hasa mtu ambaye mliwahi kugombana naye, una kesi naye. Kwa hiyo mpaka ninavyoongea dakika hii ile ndoa imekufa. Yule dada karudi pale kwa kaka yake na watoto wake watatu na wanasomesha English medium. Na yule dada ambaye alikuwa ameolewa pale kaondoka na watoto. Amepanga huko anakojua, ingawa yule engineer anaendelea kusomesha watoto, lakini hayuko tayari kumrudisha mke wake na watoto, lakini yuko tayari kukaa na dada yake ambaye amezalishwa huko ovyo na watoto wake. Unaona huu mchezo uliofanyika hapa. Lakini chanzo kikubwa alipewa dawa na mganga wa kienyeji, akamwambia kamshike mkono. Kwa hiyo kaka, na yule dada ameapa kakaangu hata kuja kuleta mwanamke hapa. Na anasema anahakikisha kila wiki anamshika kaka yake mkono. Yaani imefikia hatua pale nyumbani yule dada mtu sasa Ana amri, hata ndugu na marafiki wa kaka yake hawawezi kukanyaga pale kwa sababu ya amri, yani alivyotawala pale. Kwa hiyo epuka sana. Ndio maana unaona watu maarufu wa mastaa wakubwa hawapendi sana kushikana mikono, salamu za mikono hizi. Mtu umjui baadaye anakushika mkono. Kitendo kwanza cha kushikana mkono na mtu, unaweza kukuta yule mtu ana energy mbaya. Katoka kushika uchafu huko, katoka kupiga watu, katoka kufanya zinaa, ukamshika, unabeba zile mikosi zote za yule mtu. Ulikuwa unaenda mahali kufanya dili la pesa, ukutana tu na mtu njiani ukamshika mkono, habari za siku nini, tayari unakoenda unashangaa kila kitu kinakuwa broke. Lakini chanzo kikubwa ilikuwa ni kushikana mikono. Kwa hiyo hii mikono, mpendwa mtazamaji, ni mlango wa kuingilia ndani ya mwili wako. Na ndio maana hata katika baadhi ya video wanafundisha osha mikono yako, uso wako na miguu. Hii mikono, kwa nini nasema ni mlango wa kuingilia ndani ya mwili wako? Inafanya kila, huwezi kukaa zaidi ya dakika 5 bila kutumia mikono yako. Utashika simu, utaswipe, utaingia kwenye internet, utakula chakula kwa mikono, utaoga mwili kwa mikono, utanawa uso kwa mikono, utaenda kitandani utajifunika shuka kwa mikono, utachukua kitabu au Biblia ama simu utasoma kwa mikono. Kwa hiyo mikono ndio kiungo kinachofanya kazi sana. Yaani ni mlango wa kuingilia ndani kila kitu, matendo yako ya mwili ni lazima utahusisha mikono. Kwa hiyo mikono yetu hii ni ya kuilinda sana, mpendwa mtazamaji. Sio kila mtu unamshika. Unaweza ukashika wachawi. Kuna wakati mwingine unasoma kwenye mitandao, mtu anakuambia alikuwa anatembea tu, akaja mtu akamshika mkono. Kitendo cha kumshika tu yule mtu mkono, akajikuta anamfuata anakoenda, akampeleka vichochoroni, anakabwa, ananyang'anywa kila kitu. Lakini chanzo ilikuwa ni mikono. Epuka sana mikono au salamu za kukumbatiana. Salamu za una kesi na mtu mahakamani, unamshika mkono, tayari unadhulumiwa kila kitu. Hautakuwa tena na hamu ya kuendelea na ile kesi, hata kama umeonewa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, linda sana mikono yako unapoenda katika hadhara za watu, unapoenda na wakati mwingine hata watoto wadogo muwalinde sana. Usipende sana kutambulisha watoto. Wanaenda familia zingine unakuta watoto wanakuambia, msalimie kwa mkono mtoto, mtoto anaenda anashika wageni mikono. Katoto kalikuwa kana akili darasani, mtoto alikuwa na akili chuo kikuu, unashangaa mtoto anabadilika, anakuwa mvuta bangi, anakuwa malaya. Lakini chanzo pengine alimshika mtu mkono ambaye alikuwa na roho za uzinzi, alikuwa na roho za umalaya, ile roho ikamwambukiza. Kumbuka wewe ni energy na kila mtu ni energy, kila kitu unachokishika ni energy. Kwa hiyo zile energy zina tabia ya kuambukizana. Kwa mfano tu mdogo, ukikaa na watu wa aina fulani wenye tabia fulani, au mtoto mdogo akikaa na watu wenye tabia fulani, na yeye lazima atabeba zile tabia. Mtoto mdogo aikulia kwenye familia ya watu ni wakorofi, na yeye akija kuwa mkubwa lazima atakuwa mkorofi. Aikulia kwenye familia ya watu watukanaji mwaka 1 mpaka 7, tayari ile energy inamvaa. Kwa sababu lazima watakuwa walimshika, walimbeba, walimuosha, walimfanyaje, ile energy inamvaa. Kwa hiyo epuka sana salamu za mikono, epuka kushikashika watu mikono. Na kama huu mfano nimekuambia kuna ndoa ya mtu imevunjika, ni mtu ambaye ninamjua kwa sababu tu dada mtu alienda kwa mganga akapewa dawa na mganga kienyeji kwenda kumshika mkono kakake. Kakake akafukuza mke na watoto, kabaki yeye na watoto wake ambao alizaa ovyo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hiyo ndio nguvu ya kutumia mikono. Epuka hata watoto wako kuwaambia washikeshike watu mikono, hata watoto unawafundisha asalimiane na mtu ambaye amjui asimshike mkono. Naona mpendwa mtazamaji. Sasa kama tayari unapitia katika changamoto hizo, umeibiwa nyota kwa sababu ya kushikashika watu mikono, jifunze sana kutumia mafuta ya mzeituni, olive oil. Unakuwa unapaka katikati ya uso hapa ama katikati ya paji. Lakini pia hii tumia nazi kila wiki. Kama unajijua wewe ni mtu ambaye kwa mfano umeenda katika hadhara umeshikana na watu zaidi ya 10 mikono, tafuta tunda la nazi. Hii ni nazi. Usipasue, toboa tu, ina matundu matatu hapa juu. Chukua msumari toboa. Unapiga na nyundo itatoboka. Halafu mimina haya maji kwenye kikombe, halafu nawa mikono yako. Kwa hiyo kama umebeba energy za mtu ambaye ana mikosi mibaya, nawa mikono yako. Unaweza kama utapenda nawa na uso na miguu, lakini nawa mikono. Mikono ndo namba 1, nawia. Hii itasababisha ile energy chafu, mikosi ya yule mtu isije kwako. Na hata mtoto wako unaona siku amebebwa bebwa na watu wengi, chukua tunda la nazi, changanya kwa maji yake ya kuoga, muoshe mtoto. Kwa yale mamikosi unashangaa mtoto anakuwa anaugua ugua, kumbe anashikwa na watu ambao wamefanya uzinzi huko. Mtoto anaugua magonjwa haeleweki kwa sababu ya kushikwa shikwa na watu ovyo.
Kwa mpendwa mtazamaji, leo niishie hapa, naona dakika 10 zimetimia tayari. Nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kwa ugonjwa wowote niulize WhatsApp, na dawa zangu mwisho ni mwezi mmoja, siku 30. Labda uwe na ugonjwa zaidi ya mmoja, ndio naweza nikawa natibu ugonjwa mmoja mmoja upone. Unaona? Dawa zangu ni mwezi mmoja na ninatuma kokote duniani. Ukiwa nje ya Afrika natuma kwa ndege DHL. Ukiwa ndani ya Tanzania ni ndani ya siku 2 utapokea dawa. Na namba yangu ya simu ni 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya Tanzania anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kumbuka kwamba kile unachokiamini ni sawa na sumaku, kikishaingia kwenye akili yako ukakitamka, ukakifanya kitendo cha imani, ni lazima kitokee. Kwa hiyo jifunze kuamini vitu vizuri, epuka sana urafiki na watu wengi, jifunze sana kuogea chumvi za mawe. Lakini kama unajua unashikana shikana sana watu mikono, nawia sana maji ya nazi angalau mara moja kwa wiki, au umetoka kwenye kadamnasi ya watu, fika toboa tunda la nazi, nawia maji ya nazi. Alafu lile tunda ukimaliza litupe mbali na nyumbani kwako, tupa huko mbali. Atakaenda kuliokota huko, hiyo mikosi yote itamvaa yeye. Shida ni kwamba naye ametumia mikono yake kuokota pale. Si umenielewa mpendwa mtazamaji? Mungu akubariki sana. Na ile tunda kabla ya kulitupa, kisha umeshatoa yale maji, kabla hujanawa yale maji, kalitupe kwanza lile tunda mbali na nyumbani kwako. Sawa, mbali, tafuta kichaka, tupa ambako mtu hawezi kuokota. Kwa sababu ukishanawa maji ya nazi alafu tena ukaja ukalishika lile tunda, hakuna atakachokuwa umefanya. Kwa hiyo mimi na yale maji, nenda kwanza katupe ile tunda, alafu ndio urudi uje unawe yale maji ya nazi. Mungu akubariki sana, usahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.